Kwa kiasi kikubwa kabisa niko hapa na uongozi ndugu yetu kutoka kampuni ya Precision Air. Atatueleza jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa ndugu Patrick Mwanri, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air.
Huu msiba umekuwa mzito sana kwa Precision Air. Kwanza kwa kupoteza baadhi ya abiria ambao walikuwemo ndani ya ndege yenu, lakini na chombo kile chenyewe. Unauzungumzia vipi na umekugusa ama umeigusa kampuni yenu kwa kiasi gani?
Huu kwa kweli ni tukio kubwa sana na katika historia ya shirika letu toka limekuwepo hatujawahi kupata janga kubwa la kiasi hichi. Kweli kupoteza mwanafamilia ni jambo la huzuni sana, haswa katika hali kama hii ambayo mmeachana vizuri na ghafla unaambiwa kwamba mwanafamilia mwenzako hayupo. Kwa hiyo ni huzuni kubwa sana kwetu, kwa familia nzima ya Precision Air. Tunapenda sana kutoa pole kwa familia nzima ambazo zimepoteza wapendwa wao, na sisi pia tumeguswa kwa sababu pia marubani wetu wawili ambao walikuwa katika ndege hii nao wamepoteza maisha. Captain Rubaga alikuwa ni rubani ambaye ni senior captain kwetu, ndiye alikuwa ni chief pilot na alikuwa ni rubani ambaye yeye kila mara anafundisha marubani wenzake pale katika shirika la ndege. Kwa hiyo ni pigo kwetu, ni pigo kwa taifa, ni pigo kwa sekta ya anga. Lakini pia kwa rubani wetu Peter Omondi, ni kijana ambaye naye alikuwa ameanza kuchipukia katika fani ya anga.
Na ambaye ndio alikuwa msaidizi.
Alikuwa rubani msaidizi katika ndege hii. Naye alikuwa na njia nzuri, mwelekeo mzuri sana, na hivi karibuni tulikuwa tumemchagua kuwa safety officer. Kama mnavyoelewa kwamba mambo ya usalama ni kipaumbele katika shirika letu la ndege, na huyu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ameshawiva vizuri kuweza kutusaidia katika kuboresha mambo ya anga.
Nini kinafuata baada ya hapa sasa?
Sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumechukua jukumu la kusafirisha hii miili mpaka kule maeneo ambayo wapendwa wetu hao watapelekwa na ndugu zao kama walivyotuomba kama walivyotuomba, na baada ya hapo taratibu nyingine zitafuata kulingana na jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea kuwasiliana na taasisi mbalimbali hapa, na kama mlivyoeleza, nimesikia Waziri Mkuu alisema kwamba sasa hivi uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo baada ya uchunguzi kukamilika, basi tutatoa taarifa rasmi, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatoa ile ndege pale majini ili shughuli za uwanja ziweze kuendelea kama kawaida.
Basi nikushukuru sana Bwana Peter Mwangi na kukupa pole pia kutokana na msiba huu ambao umetokea hapo jana. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa akiwafariji wote wale waliofiwa, na basi kwa hao ambao wanasafiri pia nao tunamwomba Mungu aonyeshe mkono waweze kusafiri salama huko.
Sawa sawa, na mimi nashukuru sana, naomba kwa kipekee kabisa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo ametupa shirika la ndege. Nafikiri mliona mara baada ya ajali kutokea alitutumia ujumbe wa kutufariji. Tumeona pia makamu wa rais pia amewasiliana na sisi, mawaziri mbalimbali wamewasiliana na sisi, na hata leo tumekuwa na waziri mkuu katika tukio hili, na siku jana siku nzima tulikuwa tukiwasiliana nao. Lakini pekee pia uongozi mzima wa mkoa wa Kagera chini ya mkuu wa mkoa wa Kagera ndugu wetu Albert Chalamila, kwa sababu amekuwa ni mtu very instrumental tukiwasiliana naye katika kuhakikisha kwamba janga swala hili linaisha salama kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana, na hata wale wavuvi kama tulivyosema, napenda kuwashukuru sana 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 kwa sababu kweli wameonyesha mambo ya kijasiri na tunapenda kuwashukuru. Lakini kipekee pia nipende kuwashukuru sana familia za wahanga kwa sababu nao wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwetu. Kila tulichokuwa tukijadiliana nacho tulikuwa tukifikia mwafaka. Nashukuru sana, nawapa pole nyingi sana.
Asante sana, nikuendelee kushukuru, nasema asante sana kwa muda wako.